This is Church Breakfast.
Kuzimu wanakujua wewe, magonjwa yanakutambua wewe, kwa jina lako vyote vinashuka, vinashuka, vinashuka. Magonjwa yanakutambua wewe. Ekalabashaniera nananiera okabaya nananie kalalieda okashananie. Kila goti litapigwa, litapigwa, kila ulimi utakiri. Yeah! Kwa jina lako,
Wow, jamani, karibu sana kwenye Church Breakfast Exclusive Interview. Mambo ni matamu sana. Asante ngome ya Yesu Kristo kwa kuendelea kutupa kampani kubwa kweli kweli. Tunafahamu mengi katika ulimwengu wa gospel kwa uzuri sana. Karibu sana katika ibada kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Mimi ni Boni Magupa. Leo niko na Suzelia. Karibu sana Suzelia.
Asante sana.
Uko vizuri kabisa?
Kabisa.
Wow, amazing. Hatari. Ulisoma international?
Hapana.
Okay, sawa sawa. Inapendeza sana. Kwani wewe, hebu tuanzie shuleni. Yaani safari yako ya maisha. Umesoma shule ya msingi wapi?
Nimesoma shule ya msingi inaitwa Mabonde.
Mabonde iko wapi?
Iko Mbeya.
Mbeya. Okay, baada ya hapo?
Baada hapo sekondari nimesoma inaitwa Kalobe.
Oh yeah.
Iko Mbeya pia.
Hatari. Mbeya pia.
Eh.
Okay, tukaendelea kubukua au tukaishia sekondari?
Tuliisha sekondari.
Okay, baada ya miaka huko mbele uliendelea kusoma au uliachana na masuala ya kusoma kabisa?
Yeah. Niliachana kabisa.
Wow. Wakati ukiwa unasoma tayari ulikuwa unaimba?
Nilikuwa naimba kanisani tu kwa haya ya.
Kanisani. Okay. Na huko ndipo ulipotambua kwamba una uwezo wa kuimba.
Ndio.
Okay. Na ulijitambua au ulitambuliwa?
Nilitambua.
Ulitambua.
Yeah.
Kwenye mazingira gani, Suzelia?
Kwa sababu nilikuwa ni kanisani muda wote, shuleni naimba, kwa watu walinitambua na mimi nikatambua.
Okay. Okay. Sasa pale unapoanza kuimba, unajua mtu kwenye kuanza kunajulikana tu. Yaani ukapataje ujasiri kwamba sasa naweza nikashika mic nikaimba? Yaani hapo ulianzaje yani?
Nilijikuta tu na huo uwezo wa kushika mic na kuimba.
Ulijikuta tu. Okay. Ukupata wasiwasi wowote na woga siku ya kwanza?
Hapana.
Okay. Mara ya kwanza kuingia studio mambo yalikuwaje? Kurekodi sauti yako?
Mara ya kwanza